Kwamba tulipoamua makao makuu yawe Dodoma, vichangamoto vidogo vidogo lazima viwepo. Zipo changamoto za ukweli, lakini zipo pia changamoto za uongo. Wapo wengine wanafikiri hii ni fursa ya kutengeneza hela za bure za serikali. Wanajidanganya sana. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G kinaeleza kwamba ardhi ya mtu ikichukuliwa na kama ilikuwa ni ardhi yake ni lazima alipwe fidia. Lakini ardhi ya mtu ikichukuliwa ambayo si ardhi yake, alikaa pale labda kwa kuvamia, hawezi akalipwa fidia. Ukweli anatakiwa ailipe fidia serikali, kwa nini alivamia pale? Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, kuwa na makao makuu Dodoma msije mkaichukulia kama chanzo au fursa ya kuitapeli serikali. Hilo halitawezekana, na serikali ina njia zake za kufanya kazi, na utapeli ni kosa la jinai, utapelekwa mahakamani. Kujenga makao makuu hapa na serikali kuamua hapa haina maana kwamba imekuwa fursa kwa watu wanaotaka kupata fedha za bure bure. Serikali haina fedha za kutoa bure. Nataka niwaambie ukweli ndugu zangu, ni lazima Dodoma tuijenge. Hatuwezi tukachelewa kuijenga Dodoma kwa mikwamo ya ovyo ovyo. Tumekuja hapa kuibadilisha Dodoma. Tumekuja hapa kuitengeneza Dodoma. Kuna miradi mingi tu, mingine nimeshindwa kupata hata nafasi